Singida hii ambayo wengi mlikuwa mkisikia kwa sifa ya ukame, njaa na umaskini,
Singida, which most of you were hearing about it, that it is a place where drought is rampant and hunger,
ni Singida njema na ni njema sana.
is no more that way. It is a good, good Singida.
Singida hii ni kitovu cha Tanzania.
Singida is the central of Tanzania.
Thamani ya kitovu katika mwili wa binadamu ndio thamani ya Singida katika Tanzania.
Not only central, but she is saying Singida is like the umbilicus. Now, the umbilicus in the body of a person is very important.
Kwa hiyo mpo Singida kwa kuwa ni wakati sasa Bwana amesema mje mkanyage Singida,
You are in Singida because the Lord said you have to step now in Singida.
na kwa kukanyaga kwenu Singida,
And by stepping in Singida,
nyinyi wanawake,
you ladies, a big army,
jeshi kubwa, Singida itasogea na itapona na itakuwa na sifa na thamani ambayo Mungu anataka iwe.
see, by you stepping in Singida, Singida will grow and people will see that something has been done in Singida.
Ni sifa hiyo ndio maana hata hicho kituo kule Ititi kinajengwa Singida na wala sio mahali pengine.
That is why even this center is being built in Ititi in Singida.
Na Singida sasa ni jirani ya makao makuu ya nchi.
And Singida is nearby the capital of this country.
Kwa kituo hiki kujengwa hapa Singida
By having this center being built here in Singida,
kitakuwa ni rahisi kwa kufikika na yeyote kutoka mahali popote, pamoja na kutoka Marekani.
it will be easy for everyone coming from anywhere, even if it is from America, to reach Singida.
Na ndugu zetu wa Uganda wao tu watakuwa asubuhi, mchana wameshafika Singida.
And for our relatives from Uganda, it will be just one morning and you are already in Singida.
Karibuni tena Singida.
Welcome once again in Singida.
Na ndio maana sikuwa na safari, sikuwa na kazi yoyote nyingine. Kazi ambayo Mungu aliyekuwa ameniandalia leo ni hii, na niko hapa.
That is why I was not going to itinerate anywhere, but the only job God had planned for me today was this one.
Kanisa. Na mara nyingi sana tunazungumza na tunataja kanisa,
Many people are used to saying church. We usually talk about a church.
na hata tunajenga kanisa,
And we also build a church.
na hata tunakwenda kanisani,
We also go to the church.
na tunajitambulisha na kanisa.
We also identify ourselves with the church.
Hili ni kanisa langu.
This is my church.
Mkuu wa mkoa, lile ndio kanisa lake.
The regional commissioner's church is that one.
Tunafagia kanisa,
We sweep the church.
tunapamba kanisa.
We decorate it.
Lakini leo
But today,
nizungumze juu ya upana wa kanisa.
let me talk more widely about the church.
Katika neno la Mungu
In the world of God,
inaelezwa kwamba sisi pia ni makanisa.
it also explains that we are also churches.
Mimi ni kanisa,
I am a church.
wewe ni kanisa.
You are a church.
Na hata kama kanisa ni jengo,
And even if the church is a building,
hata mimi ni jengo la kanisa.
even I am a building of the church.
Ndio maana naambiwa kwamba Sisi ni mahekalu ya Bwana.
That is why we are told we are the temples of the Lord.
Na ndio maana nikakimbia haraka sana na nikamshukuru Mungu, kwa sababu haiwezekani ukae huko mimi kakanisa kamoja wakati kuna makanisa zaidi ya 2000 3000 yako hapa.
That is why I left very fast and ran, saying, I am an only church building alone, while there are other 2,000 churches over there. I have to go to the other churches. That's why I'm here.
Alafu na makanisa kutoka Tanzania nzima, makanisa kutoka Uganda, makanisa kutoka mpaka Marekani, makanisa kutoka Kenya, makanisa kutoka dunia nzima.
Churches from Tanzania, churches from Uganda, churches from Kenya, churches from United States, and many other places in the world.
Na nina ufahari na nina raha kwa sababu moja ya sababu ya nyinyi kuwa hapa ni kufundishwa namna ya utume na utumishi. Kwa hiyo tukiweza kujitambua vizuri kwamba sisi ni makanisa, tutaweza kusimama vizuri zaidi katika utumishi wetu.
That is why I treasure your presence here, because you as churches are going to learn more of the mission that you are given so that you can go and work more than you did before to the Lord.
Mathayo Mtakatifu 16, Injili ya Mathayo 16
Matthew 16,
aya 18,
verse 18,
neno la Mungu linasema,
the word of God says,
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Matthew 18 and verse 16.
16:18. Petro anaambiwa kwamba yeye juu ya mwamba ule
Peter is being told that on that rock,
kanisa litajengwa
a church is going to be built,
na milango ya kuzimu haitalishinda.
and the doors of hell will never ever conquer that.
Sasa fikiria, Petro ni mimi, Petro ni wewe.
Imagine I am the Peter and you are the Peter.
Hilo kanisa likijengwa juu ya mimi na wewe, wewe bado utabaki Petro au utabaki kuwa kanisa?
When the church is built on you and on me and on you, will you not continue being a church?
Kama ambavyo tumekuwa na makanisa mengine.
Like we have other churches,
Yaani kanisa hili hapa ni kanisa na sisi ni makanisa.
like we have this building as a church and we as human beings, but churches.
Tujiulize pia kanisa ni nini?
Let us ask ourselves, what is a church?
Neno la Mungu linatueleza kanisa ni nyumba ya Mungu.
The Word of God tells us that the church is the house of God.
Kwa hiyo iwapo sisi ni makanisa, sisi ni nyumba za Mungu.
So if we are churches, we are houses of God.
Kwa hiyo sisi ni nyumba ya Mungu. Mimi ni nyumba ya Mungu na wewe ni nyumba ya Mungu.
So I am the house of God, and you also are a house of God.
Nyumba ya Mungu ni takatifu.
A house of God is holy.
Kwa hiyo na mimi na wewe, nyumba za Mungu, tunatakiwa tuwe watakatifu.
Me and you have to be holy.
Nyumba ya Mungu lazima iwe safi.
A house of God has to be neat.
Ndio maana huwa kuna utaratibu kwamba watafagia hawa, sabato hii watafagia hawa, sabato hii watafagia hawa, watafagia hawa.
That is why there is a timetable. This Sabbath, this group is going to sweep the house of God. The other Sabbath, this group is going to sweep the house of God.
Na siku mkifika pale kanisani alafu mnaona kuna maboksi na nani, mnasema hili sio kanisa, hili sio kanisa. Yaani mnakaa mnasononeka, mnafagia haraka haraka kwa sababu kanisa haliwezi kuwa na uchafu.
When you go to church and you find that there is a heap of boxes and dirt all over, you will not just sit, but you'll start sweeping the house. You'll say, the house of God should never be dirty.
Kanisa ni kituo cha amani.
The church is a center of peace.
Kanisa ni kituo cha upendo.
It is a center of love.
Kanisa ni kituo cha msamaha.
It is a center of forgiveness.
Kanisa ni kituo cha hofu ya Mungu.
It is a center of fear of God.
Ndio maana namna hata unavyotembea huko njiani ukiwa unaenda sokoni ni tofauti na unavyotembea ukiwa kanisani.
That is why your gate, when you are outside the church, is different from the gate in the church. The gate in the church is different because it is a church.
Kanisa ni mahali pa usalama.
It is a place of peace,
Ukiingia kanisani unakuwa salama, huna wasiwasi, huna hofu.
a place of security where you have no fear whatsoever.
Kanisa ni njia na ni mlango wa kufika hapa unapotaka ufike.
It is a gateway, a gateway to the place where you are destined to arrive.
Kanisa ni mwanga.
The church is the light.
Kanisa ni ushindi.
It is victory.
Ukishaingia kanisani, hofu na mashaka yako yote yanakwisha kwa sababu unakutana na yule wa ushindi.
When you get into the church, fear and worries fly away because you meet the master of peace.
Kanisa ni imani.
The church is belief. It is faith.
Kanisa ni uaminifu.
The church is integrity.
Kanisa ni uponyaji.
The church is healing.
Kwa hiyo na kanisa wewe unatakiwa utoe uponyaji. Mtu akikutana na kanisa wewe anakutana na uponyaji.
So, because the church is healing, you as a church have to heal the people whom you meet.
Na ndio maana nimekuja haraka kwa sababu makanisa nyinyi mmekuja tu hapa, lazima kuna uponyaji.
That is why I have hurried to come here, because you churches are healing.
Ni shuhuda zipi wewe kanisa unazitoa na watu wanaziona shuhuda kutoka kwako wewe kanisa?
What kinds of testimonies have you been giving to people, and people have been seeing those testimonies in you as a church?
Kwa nini wewe kanisa kila siku matunda ni ya kulalamika, kulaumu, kwa nini kukata tamaa
Why? Why are your fruits those of criticism, complaining, murmuring, and so forth?
wakati wewe ni kanisa?
When you are the church,
Hivi watu nakuja kweli kanisa ni Sabato kuja kupokea matunda ya kulalamika? Huyu Mungu angekuwa kila siku analalamika, nyie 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 nyie, anatulaumu nyie nyie nyie, tungekuwa tunakuja kanisani?
Do we come to church to receive the fruits of murmuring? What if God was complaining about us every time we come to church? How would we be?
Kanisa ni uwezo na uthibitisho wa uwezo,
The church is power of God's empowerment.
kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Because we can do all things in Him who strengthens us.
Hata kile kituo cha Ititi tunaweza,
Even at the Ititi Center, we are able.
sio kwa akili zetu, sio kwa maarifa yetu, ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Not by our power, not by our ability, not by our mind, but by the power of Him who empowers us.
Natamani sasa kuyaona haya makanisa 2000, 3000 hapa yakiwa ni makanisa ambayo wakati wote yanatembea, yanatangaza tunaweza, tunaweza, tunaweza.
How and how I wish that these 2,000 churches I see moving, saying, we can, we can, we can.
Na ikiwa sasa sisi makanisa na ni ya nchi nzima, ina maana sisi hapa ni Tanzania na Tanzania tunaweza.
And And when we talk about the churches here in Tanzania, that we are able, it is true, we are able and we are able.
Na ndio maana nilipokuja Singida
That is why when I came to Singida,
nilikataa, nikasema Singida sio kame.
I denied the drought in Singida.
Nilikataa njaa Singida.
I denied hunger in Singida.
Nilikataa umaskini Singida.
I denied poverty in Singida.
Kwa sababu nilijua Singida kuna makanisa.
Because I knew that in Singida there are churches.
Haiwezekani kuwe na njaa kwenye kanisa.
It is impossible to have hunger in churches.
Haiwezekani kuwe na ukame kwenye kanisa.
It is impossible to have drought in churches.
Haiwezekani kuwe kuna umaskini kwenye kanisa.
It is impossible to have poverty in churches.
Kanisa ni kanisa la Bwana, na Bwana ndiye mmiliki wa kila kitu, nchi na vyote vijazavyo na vilivyo ni mali yake. Kwa nini kanisa liwe maskini?
The church is the Lord's. How comes the Lord, who is the owner of the universe and everything that is in it, be in poverty?
Tupende sasa, kuanzia sasa sisi wanawake wa SDA
May we as women in SDA Church,
tujenge makanisa kama sisi.
may we build churches like we are.
Watoto wetu wawe makanisa.
May our children be churches.
Jirani zetu yawe makanisa.
May our neighbors be churches.
Waume zetu wawe makanisa.
May our spouses be churches.
Hebu fikiria kwa mfano, kuna daktari ambaye ni kanisa, huduma itakuwaje?
Imagine when you have a doctor who is a church, how will it be?
Dawa zitaibwa?
Will the medications be stolen?
Fikiria nesi ambaye ni kanisa.
Imagine a nurse who is a church.
Mama kweli akienda pale kujifungua atatukanwa, atapigwa makofi?
Will a pregnant mother going there for delivery be abused?
Fikiria mwalimu ambaye ni kanisa.
Imagine a teacher who is a church.
Watatoka wanafunzi wenye kufeli pale na division 0.
Will students there come out with zero and failures?
Fikiria madaktari ambao ni makanisa.
Imagine doctors who are churches.
Ajali zitatoka wapi?
Where will the accidents come from?
Na hasa madereva wa bodaboda wakiwa ni makanisa.
And especially the boda boda drivers or the motorcycle drivers, where will the accidents come from?
Wakati anaendesha, si atakuwa anaendesha akiwa kanisa, na kanisa humo ndani kutakuwa na yale ya kikanisa. Hakuna Mungu kama wewe awe.
Imagine a boda boda driver, a motorcycle driver, riding a motorcycle and then singing a song like the one she sang, there is no God like you. Will there be accidents?
Fikiria mfanyabiashara ambaye ni kanisa.
Think of a businessman who is a church.
Ataweka kangozi ka ajabu kule chini ya nyanya ambazo wewe unaenda kununua.
Will he put some rag or some skin somewhere to the things that you're going to buy from him?
Maana mimi nimekuwa nikiwaambia wafanyabiashara hasa wa nyanya,
Because I've been telling the business women and men who are selling tomatoes,
mnatuuzia nyanya au mnatuuzia maroho?
are you selling to us tomatoes or you are selling to us spirits?
Kwa nini tunanunua nyanya, tunakula nyanya, alafu nguvu za kuomba zinapungua, alafu hofu ya Mungu inapungua? Watoto wetu wanakula nyanya, tena ndio nguo zinateremka huko. Kwa hizo nyanya zinateremshaje nguo za watoto wetu?
I have been telling the business women and men who are selling tomatoes that What kind of tomatoes are you selling to us? We eat the tomatoes and our children eat the tomatoes, but we find them the trousers are not being worn in the right place. They are worn halfway down. And also for us, we also suffer many things out of your tomatoes.
Tangu leo tubadilishe na tumwambie Mungu, tunataka wale wauza nyanya wote wanaouza mboga mboga, wanauza yote yawe ni makanisa.
May we ask God today that He grants those businessmen and women who are selling tomatoes and other commodities that they may be churches, so that as they become churches, they are going to be different businesswomen and men.
Fikiria diwani, mheshimiwa diwani akiwa kanisa. Fikiria.
Think of the political leaders when they become churches.
Fikiria hata mheshimiwa mbunge akiwa kanisa.
Imagine a person who is a cabinet member when she or he becomes a church.
Lakini fikiria polisi awe kanisa.
Imagine a police person becoming a church.
Lakini fikiria mkwe wako awe kanisa.
Imagine your in-law being a church.
Na kikubwa zaidi, mtoto wako akiwa kanisa.
And above all, your child being a church.
Utamkuta kule kwenye madawa ya kulevya?
Will you find your child in the group of drug abusers?
Yeyote wa dini yeyote wa dhehebu lolote, awe kanisa, awe ni nyumba ya Mungu, tena Mungu aliye hai.
Every person from every denomination to be a house of God. And not only a house of God, but a living house of God.
Ukiwa kanisa utaona njia.
When you become a church, you will be able to see the way.
Wanawake wa Tanzania, tukiwa makanisa, Tanzania itakuwa imepona.
When the women of Tanzania will become churches, then our country in Tanzania will be healed.
Tutaona fursa ya kulima viazi, tutalima.
We will see opportunity for planting potatoes, we will plant.
Tutaona fursa ya kufuga kuku, tutafuga.
We will see the opportunity of starting a poultry farm, we will do so.
Na tukiwa makanisa ya Bwana, hata sadaka zetu zitakuwa na za kimungu Mungu.
And when we become the churches of God, even our offerings will be offerings of the Lord.
Na haiwezekani kina mama sisi ambao ni makanisa, alafu wakati sasa wa kwenda kutoa sadaka unaanza kufikiri, unanungunika, unalalamika, unaumia kweli. Utoaji wa kanisa, kanisa lolote linapotoa sadaka kwa sababu ni nyumba ya Mungu linakuwa na furaha.
When we are churches, we will not be like the time we were not churches, whereby you go to church, when it's time for offering, you start grumbling, you start complaining. We will not be like that because we have become churches. When we give, we give with joy and happiness to our Lord.
Hizo ndio salamu za serikali zinazoletwa na mkuu wa mkoa wa Singida.
Those are my government greetings to you women that have been given to me to come and give you the women in this meeting here in Singida.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Nimalizie kwa kitu mfano kidogo, hasa kwa wanawake.
To wind up, I want to say something especially about the women.
Najua wote tunaamini kwamba Yesu alizaliwa.
I understand that we all believe that Jesus Christ was born.
Alizaliwa na mwanamke.
He was born of a woman.
Na huyu Yesu ndio Bwana na Mwokozi wetu.
And this Jesus is our Lord and and Savior.
Sasa nikawa nafikiri, na wakati mwingine inaweza kana hamjawahi kuzisikia hili, au wakati mwingine mmefikiria ni dhambi kufikiri hivyo, ni dhambi kufikiri hivyo.
I have been thinking about this one. Maybe you will also say, it is a sin thinking this way.
Mimi ndio ningekuwa mama yake Yesu, kwa sababu kama wanawake tunataka tujifananishe na nani? Hey, yes, ningekuwa mama yake Yesu, ungejisikiaje?
Now, I want to pose a question to you. Suppose you were Jesus Christ's mother. How would you feel?
Na ungetaka kujitambulishaje? Ungetaka kuonekanaje? Ungetaka watu wakutazameje? Wewe mama yake Yesu, ungetaka watu wakutazameje?
And how would you like people to look at you? How would you like to identify yourselves to the other women that you are Jesus Christ's mother?
Hivi mdomo ungekuwa unatoa matusi?
Is it true that you would be giving abusive words from your mouth?
Ungekuwa unadanganya?
Would you be cheating?
Mtu anakuomba msaada unasema mi sina, mi sina dada. Yaani ungejua hata leo hatujui hata tutakula nini. Mi sina, ungedanganya.
Someone coming to you asking for help, would you cheat and say, oh, I don't have anything, I don't even know what I'm going to eat today? Would you cheat?
Ingekuwa shida kweli kuomba msamaha na kusamehe?
If you were asked for forgiveness, would you really give? Would it be easy for you to forgive someone who has erred you?
Sasa sisi wanawake ambao makanisa, kwa nini tunakuwa wagumu kusamehe?
Now, my fellow women who are churches, why are we so hard to forgive someone who errs us?
Nimeona nitoe mfano huo ili muone utukufu ambao tunatakiwa tuwe nao ndani mwetu na tuuzae wakati wote na tujitambulishe na tuone ufahari kwamba sisi wanawake makanisa tunazaa kilicho kitakatifu.
I have decided to give you this example so that you women, my fellow churches, would be able to be transformed and to know that we are churches, we have to live a holy life.
Sasa nyinyi kwa sababu ni Tanzania nzima mpo hapa, naongea na sana Watanzania.
Because the whole country now, Tanzania is here, I'm now talking to the Tanzanians.
Chuki, mashaka, wasiwasi, hasira, visasi na yote muiache hapa hapa, msiondoke nayo.
Now, you as Tanzanians, I want to counsel you. Fear, vengeance, and any sorts of things that are not presentable before God, leave them here in Singida.
Na kwa sababu Singida ni ya Mungu na ni kitovu, basi kuna dawa itachomwa kwenye kitovu hapa na yote yatakauka.
Now, since Singida belongs to God himself, and because Singida is the umbilicus of this country, he is going to inject a medicine via the umbilicus, and then you are going to be healed.
Haleluya, kwa sababu ninaiona sasa Tanzania mpya,
Hallelujah, because now I see a new Tanzania,
Tanzania njema,
a good Tanzania,
Tanzania ya maendeleo,
a Tanzania of progress,
Tanzania ya kanisa linaloweza na lisiloshindwa.
Tanzania of a church that is never failing.
Asanteni sana. Ninawatakia kila baraka kwa kongamano hili na Mungu awe nasi sote. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you very much. I wish you God's richest blessings in this meeting. May God bless you.